Hii ni AYO TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Jaji mkuu mstaafu mzee Joseph Sinde Warioba amewataka viongozi kufanya kazi kwa vitendo na sio maneno kwa kusimamia utawala bora na wa kisheria. Jaji Warioba ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kuzindua kitabu cha Jaji mkuu mstaafu Barnabas Albert Samatta kinachohusu sheria. Hata hivyo, Jaji Warioba pia amegusia swala zima la utawala wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Mimi tumekuja shughuli ya kuzindua kitabu ambacho kimeandikwa na Jaji Mkuu mstaafu Samatta. Kitabu kile kinasisitiza mambo ya msingi na hasa haki, kwamba katika jamii yetu haki lazima ionekane kila mahali. Na kwa maana hiyo anasisitiza kwamba tuwe na utawala wa kisheria, tuwe na utawala bora, tuwe na maadili, na ndio msingi. Mimi nilichozungumzia ni kwamba aliyozungumza ni ya msingi, lakini muhimu sio kusema maneno tu, ni lazima tuonyeshe kwa vitendo, maana uongozi ni kuonyesha njia. Kwa hiyo kama tunataka haki itendeke, ni lazima ianzie kwa viongozi, onyeshe kwamba tunaweza. Na ndio niliyozungumzia maisha ya Jaji Samatta yamekuwa ya aina hiyo, kwamba alichokuwa anasema ndicho alikuwa anatenda. Na wito wangu kwa viongozi wote ni kwamba sio kusema tu, tuonyeshe zaidi kwa vitendo, ndio tutakuwa na utawala bora, utawala wa sheria na haki itatendeka.
Lakini pia unaweza kusaidia pia kutuzungumzia kuhusu uongozi mpya wa Mama Samia. Uongozi mpya wa Mama Samia.
Mimi sina tatizo na safari hii. Nadhani ni kweli tumepata msiba. Tumepata msiba ni mkubwa sana, tumepoteza rais wetu, lakini tumepata rais mwingine. Mimi na imani kabisa Mama Samia ana uwezo wa kuongoza nchi hii, wa kutuunganisha, tuendelee kuwa na mshikamano wetu, tuendelee kuchapa kazi, na nini anachohitaji ni msaada wa kila mtu. Mimi na hakika hiyo nchi tumepita katika kipindi kigumu, lakini tuko katika mikono salama.